Fatuma! Fatuma, nakuita. Nataka kuonana na wewe. Fatuma! Nakuita Fatuma, na shida ya kuongea na wewe. Nakuita Fatuma, una shida gani na maisha yangu? Unataka nini? Fatuma, uko wapi? Fatuma!
Jamani, vipi tena Zawadi? Mbona hea hea kutoka huko? Ona sasa kuna nini?
Vi shoga yangu, kila siku nakwambia kuhusu yule bwana wako, lakini mwenzangu hutaki kunielewa wala kunisikiliza. Sasa leo nataka twende ukajionee mwenyewe kwa macho yako mawili.
Yaani sikia nikwambie Zawadi. Huyo bwanangu awe jini, awe mchawi, awe mwanga, sihitaji kusikia habari yake yoyote. Si unanielewa? Yaani sihitaji kusikia chochote mimi na yeye basi. Si unanielewa Zawadi, sitaki.
Ah, shoga yangu, kumbe na wewe pia umeshajionea kwa macho yako. Sawa. Sasa kama wewe mwenyewe umeshajionea, mimi nani nipinge udugu wangu eh? Maana baadaye mimi nisija kuonekana mbea, mara Zawadi kagombanisha mahusiano ya watu, sijui kamwachanisha vina bwana wake. Sawa, haina shida.
Kwani nimejionea kitu gani? Mbona sikuelewi?
Vi shoga yangu, yaani wewe na kichwa chako kimeganda kama barafu. Sasa wewe usichokielewa wewe hapo sasa ni kitu gani? Eh? Mimi natoka kule mkuku mkuku na kuja mpaka hapa kuhusu huyo bwana wako. Yuko na zile zile tabia zake za kuongea na mtu ambaye haonekani kama kawaida yake.
Na alafu mimi kilichonifanya niachane naye sio hiyo. Mimi kilichonifanya niachane naye nimekuta nguo ya mwanamke ndani. Lakini kuhusu hayo si mambo anaongea peke yake, si nini, mimi sielewi chochote Zawadi.
Yaani wewe na shoga yangu upo kama mtu wa kale. Yaani hapo bado watu tu waje kwako kwa ajili ya kutalii basi.
Sasa sikia Zawadi, mimi hapa kama ulivyonikuta ndio utakavyoniacha. Siendi popote. Si unanielewa? Kama unavyoniona hapa nina kazi na mama katoka, muda si mrefu anarudi. Kwa hiyo mama, siendi popote. Muache huko wakae, aongee si na mizimu na minini atajua mwenyewe.
Vina wewe udugu wangu, usichokielewa wewe hapo kitu gani? Nimekwambia tunaenda mara moja alafu tunarudi. Sasa kama na hivyo vyombo vyako utaendelea kuviosha wewe, twende kwanza ukajionee mwenyewe.
Afadhali umekuja. Naomba unipe majibu ya maswali yangu yote. Hili gauni bila shaka wewe ndio umelileta pale nyumbani. Naomba uniambie kwa nini umelileta? Hili gauni la kazi gani? Tafadhali Fatuma, naomba unijibu.
Haya mavazi nimekuletea kwa ajili tu uonekane mwanaume wa kisasa. Na hilo gauni nilihitaji tu nikuheshimishe kwa mwanamke wako. Mzirai, sihitaji lilonikuta mimi limtokee na huyo mpenzi wako. Nahitaji mwanamke wako akuone wa thamani na unaweza kumhudumia. Hata kama mkitaka kutoka auti, mnavaa mnapendeza. Nafanya yote kwa ajili tu upendeze. Na ndio maana hata ulivyojaribu kuzivua hizo nguo ilishindikana Mzirai.
Hapana Fatuma, wewe unipendi. Na kama ungekuwa unanipenda usingechagua kufa. Fatuma, Tafadhali naomba niache na maisha yangu. Niendelee na maisha yangu Fatuma. Tafadhali nakuomba.
Sawa. Wewe umeona kiatu, umeona nayo mavazi. Hiyo pete hujaiona?
Fatuma, hii pete na hivi vyote sivihitaji. Naomba uondoke, uniache na maisha yangu Fatuma.
Hiyo pete ni kwa ajili ya kukusaidia. Ukiwa unahitaji chochote kile, iamuru hiyo pete. Lakini hiyo pete haitokusaidia kama ukihitaji kuchezea hisia za wanawake. Nafanya hayo yote mradi sitaki ufedheheke. Iamuru.
Fatuma, nitaiamuru vipi hii pete?
Hatuwezi kuongea sana. Kuna watu wanakufuatilia.
Lakini Fatuma.
Ina maana huyu mtoto toka asubuhi vyombo kashindwa kuviosha. Ah! Jamani, hii si aibu kweli? Eh? Na sisi tuna mgeni anaingia muda si mrefu. Ah, jamani. Na mara huyo anapiga. Ah, halo. Eh, baba. Aha. Umefikia wapi mpaka muda huu? Ah, hapo kwenye kigenge cha matunda. Sasa naomba unisubiri hapo hapo usiondoke. Eh. Nakuja mimi kukuchukua maana barabara yetu ni mbovu. Haingii gari. Sawa. Pole sana babangu. Baba, karibu nyumbani. Jisikie ukiwa huru.
Niseme asante sana. Pia nimefurahi kupajua na kupafahamu mamangu, nimekaribia.
Haya, ngoja nikakuchukulia kamkeka japo tupumzike kidogo hapa tuongeongee.
Mama, wala usipate tabu. Panatosha sana hapa.
Sasa tutaongea kwa tumesimama kweli baba.
Mama, yani kwenye hilo wewe usisumbuke kwa sababu nilikuwa nahitaji.
Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Jambo.
Samahani baba. Naomba kidogo nikazungumze na binti yangu.
Bila shaka.
Naomba sasa mwanangu, naomba unisikilize. Mwanangu, nimekuita huku nyuma nikiwa na maana yangu. Si unanielewa? Ujua huyu baba unahusiana na wewe. Na ninachokihitaji kwako ama ya ombi langu, kila ninachozungumza huyu baba umkubalie. Sitaki mwanangu nitie aibu. Si unanielewa? Na isitoshe, unajua mazingira yetu sisi tunaoishi hapa nyumbani.
Maisha yetu ni magumu tena kupitiliza. Kula yetu shida sisi. Nyumba sisi hatuna. Ukiangalia wenzetu wanapoishi na sisi, yani ni sawa. Yani sio nisemeje. Lakini nasema hivi, wewe ni tumaini langu la mwisho. Najua wewe ni mwanangu. Neno langu huwezi kulivuka. Huyo baba ni mtu mzuri. Ana maisha mazuri. Tena ana lengo na wewe zuri. Si kukuharibia maisha. Najua kama utamkubalia kila anachohitaji, na mimi nitakuwa nimebadilisha maisha yangu kiujumla. Sio mimi tu, hata wewe pia unategemea hayo maisha pia.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Lakini mama, mimi nilikuwa naomba dakika 2 tu nitoke. Natoka alafu narudi. Na nikirudi naamini nakugea majibu mazuri ambayo atafurahisha moyo wako mamangu.
Mwanangu, naongea nini na unarudia nini? Unakoenda kuna nani? Ikiwa mimi muhimu unaniacha hapa na ninapanga mpango mzuri kwako wewe, unaniambia mama ngoja nitoke. Kwa hiyo ushauri wangu mimi ni bora. Ama ushauri wangu mimi sio bora kuliko huyo huko unamfuata huko nje. Mwanangu, usifanye hivyo. Huko unakoenda unafuata nini mwanangu?
Amna mama, mimi sijamaanisha hivyo. Ila naomba nitoke tu, kuna kitu nimesahau hapo juu. Nafuata tu dakika 2 mama, narudi.
Sawa, sina jinsi. Nadhani mambo yanakuwa ni mazuri. Binti yangu hana shida na ameshakubaliana kila kitu. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu tumpe japo hata muda mdogo tu wa kuweza kujifikiria, ili asije akatoa matamko kwamba kakubali kumbe kakurupuka. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu uvumilivu kwako baba.
Labda mama niseme kitu kimoja kwamba wewe unanifahamu vizuri sana. Hata tukiwa pale ofisini mimi ni kijana ambaye sina kupinda pinda. Na kwenye hili wacha tumpe mtu uhuru wake. Wala sina shaka na sina shida kwenye hilo. Lakini ombi langu na chanzo kikubwa cha mimi ujio wangu hapa, nilikuwa nahitaji nimtoe pia out mwenzangu. Ikiwezekana nimpeleke hata supermarket, akafanye shopping, saluni, akasuke. Hii ni kumdhihirishia ni jinsi gani nampenda. Lakini pia vile vile ni kufanya ubongo wake uniamini zaidi kwamba mimi niko serious kwenye hili.
Ni kweli babangu, wala jambo lako sio baya, ni zuri, ila sawa, sina kipingamizi kwako.
Sawa mama.
Hii pete nzuri na inavutia sana. Aliniambia kuwa naweza kuiamuru na ikafanya chochote kile nitakachokitaka.
Sawa. Wewe umeona kiatu, umeona nayo mavazi. Hiyo pete hujaiona?
Hebu ngoja nijaribu nione kama itakuwa. Pete, naomba uniletee saa kali na yenye kupendeza. Kumbe ni kweli. I see. Anyway, ngoja niombe kitu kingine hapa. Pete, Naomba uniletee chipsi na kuku. Aya. Kumbe ni kweli halo. Sasa hapa cha kufanya, nipige kwanza msosi, alafu chumba chote na kijaza hichi leo.
Afadhali hata nimekukuta.
Tena bora umefika muda mwafaka ise. Karibu kwanza tule.
What?
Chips kuku.
Wewe.
Vipi? Unaionaje saa yangu?
Wewe uko serious kweli?
Yeah.
Chipsi kuku. Saa. Ah, Mungu wangu. Yaani mimi nikajua mwanaume tayari, yaani nimepata mwanaume. Kumbe bado tu zobwa. Yaani mimi nikajua jitu la maana, kumbe liko ovyo kabisa.
Hivyo vitu umeita kwa ajili yako. Yeye hawezi kuviona. Alafu yule mwanamke sio mtu mzuri kwako. Hupaswi kabisa kumpenda. Na yeye wala hakupendi. Kaja kukupeleleza tu. Nadhani kwa.